Mtoto wa Mungu, mtazamaji wa POG Family TV, kwa neema ya Mungu tumeweza kufika katika shule ya msingi ya Mpiji ambapo mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga alipata neema ya kuweza kukarabati madarasa haya mawili pamoja na kukabidhi uongozi wa shule hii printer pamoja na kompyuta. Na baada ya hayo yote, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliweza kuahidi ujenzi wa madarasa shuleni hapa pamoja na ofisi. Na siku ya leo ni siku rasmi ya ufunguzi wa ujenzi wa madarasa haya mawili pamoja na ofisi kwa ajili ya walimu. Karibu na uweze kutazama ni kitu gani ambacho kinajiri shuleni hapa Mpiji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa niaba ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mpiji, kwa niaba ya mwenyekiti wa kijiji cha Mpiji Stesheni, mwenyekiti wa kamati ya shule, viongozi mbalimbali wa halmashauri ya kijiji, mwalimu mwenzangu, tunawakaribisha sana katika shule ya msingi Mpiji kwa awamu nyingine.
Asante.
Sio mara ya kwanza kufika, kwa mimi nimekuona ni kwa mara ya pili, na ushakuwa natuma wajumbe mbalimbali kufika hapa kwa masuala mbalimbali ya maendeleo hapa shuleni. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa wewe pamoja na timu yako kukukaribisha katika shule ya msingi Mpiji kuendeleza yale ambayo ulikuwa umeshaanzisha kwa kipindi cha mwanzo. Nakumbuka kwa awamu ya kwanza uliokuja umetufanyia mambo makubwa ambayo nakumbuka, ambayo ni ukarabati wa madarasa mawili yako pale, kila mtu ambaye anafika pale anaona yamependeza vizuri. Hapo hapo ulitupa kompyuta na printer yake. Kwa shughuli za shule zinaendelea vizuri. Tunakushukuru wewe na timu yako, na Mungu aendelee kukupa baraka zaidi kwa jinsi unavyojitolea kuendeleza shughuli za shule au za kijamii na za kitaifa. Pale Mungu anapokugusa, basi na wewe unakumbuka watu ambao wanakuzunguka au wanaizunguka jamii yako. Kwa hiyo tunakukaribisha sana shule ya msingi Mpiji. Pia tuko tayari pia kukusikiliza kwa yale ambayo umekuja nayo leo pamoja na timu yako. Karibu sana.
Amina.
Mwenyekiti wa shule, samahani kama una lolote kabla.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kama mwenyekiti wa shule, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututamisha leo tena hapa, maana ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa. Nawashukuru Mheshimiwa pamoja na timu yako, karibu sana Mpiji, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nashukuru sana uongozi wa shule. Siku ya leo nimekuja kwa ajili ya kuweza kuendeleza yale ambayo nilikuwa nimeyaanzisha na yale ambayo nilikuwa nimekaa nimeyaahidi. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa sababu jukumu la kuendeleza maendeleo ya jamii ni la kwetu sote, kwa sababu hawa watoto ambao watasoma kwenye majengo ambayo yanakwenda kujengwa, na ukumbuke kwamba anayejenga ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Kwa hiyo siku ya leo nilikuja kwa ajili ya kuja kuweka jiwe la msingi, kuchimbia jiwe ambalo kuanzisha ujenzi rasmi wa madarasa mawili na ofisi ya mwalimu mkuu. Lakini pia vile vile kusupport, natambua kwamba katika kijiji cha Mpiji kuna watu ambao wanapenda michezo, kuna vijana wanapenda michezo. Pia kutoa sehemu ya pesa kwa ajili ya kusupport kwenye vifaa vya michezo kwenye timu ya Mpiji. Baada ya kikao hichi au kukutana huku, nategemea kabisa kwamba ujenzi utaanza haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo Power of God Family Ministry leo hii ni siku ambayo tunakuja kukabidhi rasmi na kuruhusu ujenzi uanze kuendelea rasmi kwa ajili ya shule ya msingi ya Mpiji. Kwa hiyo ningependa kwanza nikabidhi pesa advance milioni 1. Kwa hiyo milioni 1 nimekuja nayo, lakini pia nimekuja kusupport kwenye upande wa timu ya Mpiji kwenye upande wa viatu vya wachezaji.
Kwa hiyo nitatoa shilingi 500,000 kusapoti timu. Hii ni ile pesa ambayo ni advance alikuwa ameomba fundi. Yes. Bwana ujenzi wa jengo zima. Lakini hii hapa ni shilingi 500,000, sijui kiongozi wa timu. Yes, kwa ajili ya viatu.
Tunayo furaha kubwa kuona kwamba hujatuacha watu wa kijiji cha Mpiji, ikiwepo wanakijiji wenyewe pamoja na shule. Tumeona yale unayoyaahidi unayatimiza kiukweli ukweli. Tunapenda tukupongeze sana na Mungu azidi kukutia nguvu, uendelee kuinuka kiuchumi na kiimani. Kwa sababu kama mtu ana mali lakini hajaamua mwenyewe moyoni kusaidiana na jamii yake au kusaidia Watanzania wenzake, kama ana imani hataweza. Ila tunaamini kwamba una imani na ndio maana unafuatana na watu wenye imani na jamii ile kuijenga kiimani, ili tuendelee kwa pamoja, tuondoke katika hali duni ya kimaisha tuende katika hali nzuri ya kimaisha ambayo ina mafanikio. Nakushukuru kwa niaba ya mwalimu mkuu kama sehemu ya shule kutanguliza hela za ujenzi kwa ajili ya madarasa ambayo utaenda kuyazindua au kuyawekea jiwe la msingi muda sio mrefu. Pia mimi ni mwanakijiji pia nashukuru kama sehemu ya wanakijiji kuamua kuimarisha vijana kwa upande wa michezo. Mimi mwenyewe napenda michezo. Hela ulioitoa ile nina imani kwamba itaenda kufanyia kazi ambayo waliiombea. Kwa hiyo tunakupongeza kwa yale yote uliyotufanyia.
Kwa niaba ya vijana wote wa Mpiji namshukuru Bwana Sanga kwa sababu ametusaidia. Mara kwanza ametuletea mpira, ametuahidi na viatu, na namshukuru leo ametuletea pesa ili tuende tukatafute wenyewe viatu. Kwa niaba ya pesa nadhani naweza nikaongozana na mwana mchezaji yoyote au pamoja na mwenyekiti wa kijiji kwenda kuchukua viatu ili tuletee vijana wenzangu tuendeleze michezo. Namshukuru sana Bwana Sanga. Nakushukuruni wote kwa ujumla pamoja na wageni wake.
Sanga oye! Oye. Kwa majina naitwa Saidi Salum Kitewa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Zumba na mkaimu mwenyekiti hapa akiwa na dharura. Kwanza tutoe shukrani za dhati kwa Power of God kwa yale yote anatufanyia katika kijiji cha Mpiji. Yaani amegusa kila nyanja, na uwaga nalisema na naendelea kulisema, tumepata ndugu kwa sababu wapo wawekezaji wengi lakini hawana moyo kama wa Sanga. Wana maeneo makubwa kuliko ya Sanga. Lakini ardhi ambayo iko ndani ya kijiji chetu ambacho tumemkabidhi Bwana Sanga, tunaona matunda yake. Tunamwombea kwa Mungu amuongezee pale anapotoa, aendelee kugusa sehemu na sehemu. Manake ukitaja Sanga amegusa katika jamii yetu. Ukitaja wazee wanamtambua Sanga kwa misaada yake. Ukitaja wanafunzi shule wanatambua na wanaendelea kutambua katika mchango uliokuwepo, na ndio ambayo kizazi kinaanza kujengwa hapa shuleni, na ambapo Bwana Sanga kwa nguvu zake zote anatuhakikisha kubadilisha kijiji chetu cha Mpiji kwa kupitia shule. Tunamshukuru sana. Hatuna cha kukulipa, tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuongezee pale unapotoa, na sisi tutaendelea kuomba usiku na mchana akuepushe na mambo yote yale ya balaa ya nini, ili uendelee kuiona Mpiji kwenye nyanja zingine na nyingine, kwa sababu mahitaji Mpiji yako mengi. Lakini kwa haya uliotusaidia tunatoa shukrani za dhati. Asanteni kwa kusikiliza na asante sana.
Basi baada ya hapo tunaongozana na mgeni wetu mpaka site tuangalie lile eneo. Baada ya hapo nafikiri kama kutakuwa na neno lingine tutasemezana kule nje. Asanteni kwa uwepo wenu hapa.
Viongozi wa shule ya Mpiji na viongozi.
Wa serikali ya kijiji kwamba kwenye ile ahadi ambayo nilikuwa nimeitoa kwa ajili ya ujenzi wa shule, ya ujenzi wa majengo madarasa mawili na ofisi ya Mwalimu mkuu itakwenda kuanza leo. Kwa unaposimika haya mawe ni ishara ya kwamba huu ujenzi unakwenda kuanza haraka iwezekanavyo. Lakini pia nyakati nyingine tena itakayokuja ni kwenye kukabidhi haya majengo yatakuwa nini yamejengwa mahali hapa. Tukumbuke kwamba kinachofanyika hapa sio mimi. Hakuna mwanadamu awezaye kutenda mema isipokuwa ni Mungu amemtuma. Jambo kama hili haliwezi kufanyika na mwanadamu. Kwa Mungu anayemtumikia ambaye ndiye Yesu Kristo ndiye amenituma mimi kwamba nenda kaitimize ile ahadi ambayo ulikuwa umeiahidi. Na mimi siku ninavyoweka msingi, maana yake ujenzi hautasimama. Kitendo cha mimi kuchimba hapa na kuweka msingi ni kwamba hautasimama. Nimejipanga kwa hivyo na Mungu atanisaidia na Mungu atusaidia wote kufanikisha ujenzi.
Say thank you million times. I cannot finish. I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me,
Kwa nini nimeweka mawe haya mawili? Kwa sababu ni ishara ya kwamba yanakwenda kujenga madarasa mawili ambayo ndani ya madarasa kutakuwa na ofisi ya mwalimu mkuu. Asante sana kwa ushirikiano, tuzidi kuombeana zaidi. Tunafanya hichi kitu kwa ajili ya hatima ya vizazi na vizazi. Nawashukuru sana, mimi sina mengi ya kusema.
For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, nimeweza kupata neema ya kukutana na mwenyekiti wa shule ya msingi Mpiji na ana neno la kuzungumza. Karibu ndugu mwenyekiti, jitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani?
Asante sana. Mimi naitwa Abbas Fauzi Mapunda, ni mkazi hapa Mpiji Station na vile vile ni mwenyekiti wa shule ya msingi Mpiji.
Ni changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo tangu umeweza kufika katika shule hii?
Sawa, changamoto kwanza tuna uhaba wa madarasa mawili. Tulikuwa na uhaba madarasa mawili na kwa bahati nzuri au mbaya tulipata msaada wa kujengewa maktaba. Umeona? Kwa hiyo ikabidi tuwe tena darasa moja. Umeona, tumelegeza kuwa maktaba. Kwa hiyo tukajikuta tuna upungufu wa madarasa mawili. Umeona? Na vile vile bado madarasa mawili tena yalikuwa machakavu na ofisi ya walimu vile vile ikawa changamoto.
Mara baada ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuweza kufika shuleni hapa na kufanya ukarabati wa madarasa mawili, tangu ulivyofanyika ukarabati huo, hali ya sasa ikoje?
Yeah. Kwa kweli sasa hivi tunashukuru jengo limekuwa zuri na vile vile hata walimu walikuwa wanapata tabu sana kwa sababu jengo lilikuwa chini na lilikuwa na joto sana kiasi kwamba kipindi cha kiangazi walimu au wanafunzi walikuwa wako tabuni sana. Lakini sasa hivi kwa kweli darasa limejengwa lipo vizuri, tunamshukuru, na vile vile lina hewa nzuri, hata mwalimu anafundisha kwa kweli ana relax akiwa katika hilo darasa pamoja na wanafunzi vile vile wanasoma katika hali nzuri. Tunamshukuru sana mheshimiwa, na vile vile tunashukuru tena kwa mchango wake leo hii wa kutuanzishia ujenzi hapa madarasa mawili pamoja na ofisi moja ya mwalimu mkuu ambao kwa sasa hivi wanachangia ofisi pamoja na walimu wenzie. Kwa hiyo tunaomba wazidi kujitokeza wengine kama hawa Sanga wenye, na vile tunamwambia Mwenyezi Mungu azidi kumpa baraka, anachotoa basi kirudi tena mara tatu yake. Umeona, ili akiwezekana tusaidie sisi na hata wengine binadamu wengine ambao wanahitaji msaada kama huu. Nashukuru sana.
Asante sana na Mungu akubariki.
Amina sana, amina sana. Mungu awabariki na nyinyi.
Nashukuru Bwana Sanga ametupatia msaada wa mipira 10 awamu ya kwanza, alafu akaja akatuahidi viatu. Nashukuru leo amekuja ametuletea pesa tukanunue viatu ili vijana wavae kuendeleza michezo.
Na ni changamoto gani ambayo mmekuwa mkipitia katika timu yenu?
Changamoto ilikuwa ni viatu kwa sababu mara kwanza ilikuwa mipira. Nashukuru tumemuomba ametuletea.
Na ilikuwa viatu changamoto, mwenyewe alikuja aliona, akatuahidi viatu. Nashukuru leo ametuletea pesa kiasi cha shilingi 500,000. Nadhani tukifanya mpango kesho au kesho kutwa naenda kwenda kuchukua viatu, wanaenda kuvaa.
Na una neno gani kwa jamii ambayo inakutazama hivi sasa kupitia POG Family TV?
Kwa jamii nasema kwamba tumuombee kwa Mungu Bwana Sanga ili aendelee kutusaidia katika kijiji chetu, kwa sababu chini ya vijana ametuletea mipira, ametugia pesa tukanunue viatu, pia vile vile amesaidia kijiji. Kwa hiyo napenda kuwaasa vijana wenzangu tuendelee kumshukuru na tuendelee kumsapoti.
Amina, asante sana.
Nashukuru.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Jehovah Word kwa kuweka historia ya ujenzi wa madarasa mawili shuleni hapa kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kwa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa madarasa mawili pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu. Na shule hii imekuwa na uhaba wa madarasa tangu kuanzishwa kwa shule hii mwaka 1976. Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Jehovah Word kwa haya ambayo ameyafanya shuleni hapa Mpiji. Asante sana na Mungu akubariki.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.